Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni ambacho kinapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Bab Seif, na pia tunapatikana kwenye TikTok pia inaitwa Bab Seif, na pia tuna Instagram tunatumia jina hilo hilo bab.safe. Kwa hiyo karibuni katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Leo tuna mdau wetu mwingine mgeni, atajitambulisha kwa jina lake kwanza, alafu nitaendelea pia. Karibu ndugu yetu, ajitambulisha kwa jina lako kwa wadau ambao wanatusikiliza.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Sadruddin Nur Muhammad Ali Vasta.
Okay, ndugu yetu Sadru ambaye yeye maisha yake yalikuwa ni ndani ya Tanzania, pia tutapata kusikiza story ambayo alikuwa akiishi ndani ya Tanzania na pia mpaka kuingia kwenye masuala ya uraibu ya madawa ya kulevya na mpaka kwenye kutoka pia tutapata kusikiliza katika kipindi chetu hiki cha Maisha Ughaibuni. Lakini Sadru yeye ana story za ndani ya Tanzania, kama tulivyoambia kwamba tunapokea story kwa watu ambao waliokuwepo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, na mtu yoyote ambaye mwenye story basi unaweza ukaja kwangu mimi tukapiga story na tukapata kuelimisha pia jamii. Lengo letu kubwa katika kipindi chetu hichi cha Maisha Ughaibuni ni kuelimisha vijana, kuelimisha watoto ambao wanaanza kukua na jamii kiujumla. Kwa hiyo lengo ya channel yetu kwamba ni kuelimisha jamii ya Kitanzania na isiyokuwa Kitanzania, ikiwa Kenya, Uganda, Burundi, nchi mbalimbali kutoka nchi za nje wanafuatilia kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo lengo ya kipindi chetu ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo ndugu yetu Sadru yeye ana stori yake ya maisha ambayo ya ndani Tanzania, jinsi alikuwa akiishi, tutajua ameingiaje kwenye masuala ya madawa ya kulevya, kwenye uraibu pia, na mpaka kutoka kwenda kwenye masuala ya methadone pia. Kwa hiyo tunaanza na story ambayo ndugu yetu Sadru, tuanze story kwa kuhabarisha wadau.
Okay, shukrani. Kiukweli, kabla mimi kuingia katika madawa hapo mwanzo nilikuwa naishi na shangazi yangu na babangu mzazi. Babangu mimi alikuwa ni dereva wa magari makubwa. Niliweza kusoma darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la nne, babangu alianza kusumbuliwa na maradhi. Alikuwa ameathirika. Alikuwa anaumwa maradhi ya ukimwi. Kwa inshallah shangazi aliweza kumchukua pamoja na mimi nikiwa nasoma, tukamuuguza baba mpaka pale ambapo Mungu alipenda yeye kumchukua. Mimi niliendelea kuishi na shangazi pale nyumbani. Niliishi na shangazi huku nikiendelea kusoma na umri ukisogea. Baadaye pale nyumbani tulikuwa tunaishi na dada yangu na dada zangu wengine wafanyakazi. Kuna mdogo wake marehemu baba ambaye alikuwa anashughulika wote, alitokea kumpenda mtoto wa shangazi yangu. Wakawa aishi maisha ya uchumba mpaka kufikia kutaka kufunga ndoa. Lakini sasa baba yake dada yangu ilikopo ni ana matatizo yake, watu washaishi katika maisha ya uchumba muda mwingi, ilipotaka kufikia kuoana ikawa tena tatizo. Akaingilia kati kwamba huyu mtoto jamaa kiburushi hawezi kumuoa mwanangu. Kwa hiyo dada yangu na huyo Bushiri waliamua kupanga watoroke na mimi kwenda Mombasa. Ila mimi kile kitu sikuweza kuwafiki. Kwa hiyo siku ile ya watu na tumepanga tutoroke, mimi pale nyumbani niliondoka ili nisiweze kushirikiana nao kabisa. Baada ya siku ya mwanzo ya pili ikaja kujulikana wale watu pale nyumbani, dada hayupo, wakafuatiliwa, ikajulikana hawapo kabisa hapa, maanake kila sehemu walikuwa wanaulizia kwa ndugu na jamaa hawapo.
Jamaa alitoroka wale.
Walitoroka. Lakini mimi sasa kile kitu nilikuwa nafahamu kwa sababu walitaka watoroke na mimi. Mimi babake akanichukua akanipeleka mpaka kituo kimoja kikubwa cha Kigamboni polisi. Sijui nini alichokuwa amekifanya, mimi pale nikapigwa bakora nini ili niongee ukweli. Yule mama mkuu wa kituo ikabidi aniambie, baba wewe inabidi tuambie ukweli ili tuweze kukusaidia. Mimi ikabidi niongee ukweli kwamba mimi hichi kitu sikukipenda kukiwa kuwa nao, ndio maana mimi nilikimbia nyumbani. Lakini hawa watu wametoroka ni wachumba wa muda mwingi, Na huyu mzee mbele ya macho yako, huyu ndo alowafanya watu watoroke, na kweli walipanga kutoroka na mimi.
Mrefu. Mm.
Kwa hiyo pale ikaja kujulikana kwamba wale yule mtoto wa kike hakutoroshwa kwa kudanganywa, ni watu ambao walikuwa wamekaa kwenye mapenzi kwa muda mwingi.
Mm. Mm.
Kufika ya polisi wakaamua kwamba mimi nirudi nyumbani na shangazi nikaendelee na majukumu mengine kama mtoto shule.
Wakati huo ulikuwa upo darasa la ngapi?
Kipindi hicho niko darasa la 4.
Darasa la 4. Na mwaka ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 97.
97. Mhm. Baada ya kurudishwa nyumbani kwa shangazi sasa.
Kwa shangazi, shangazi akawa na hasira na mimi, na baba wa dada yangu akimshawishi shangazi kwamba mtoto tena hafai hapa aondoke, kwa sababu shangazi alikuwa na uchungu na mtoto wake na mimi ni mtoto tu wa kaka wa ndugu yake.
Mm. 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 Mm.
Ikabidi aniambie kwamba mimi niondoke pale nyumbani niende kwa mamangu mzazi. Wakati huo mamangu mzazi alikuwa akiishi na mume mwingine.
Wapi?
Yeye mama alikuwa akiishi Kigogo ya Dar es Salaam.
Kigogo hii ya Dar es Salaam. Na wewe kipindi hicho unaishi Kigamboni.
Mimi nakaa Kigamboni.
Mhm.
Sasa kutokana mimi kuanzia nimezaliwa sikuwahi kulelewa upande wa mamangu.
Mm.
Nimekaa nimelelewa na upande wa kwa baba.
Mm.
Mimi lile swala kwangu bora wangenichukua wangeenda kunikabidhisha kwa mama. Wao walinikusanyia nguo na kunirashi tu wewe niende kwa mama.
Mm.
Na mimi tayari nilikuwa sina akili ya kikubwa. Nikaona maamuzi mimi ni kufika niende magetoni kwa rafiki zangu.
Kwa hiyo wao walichokifanya wao kwamba kukupa mabegi yako na kutokutoa nje ya mlango, ina maana we nenda ukatafute mamako unapopajua. Aha.
Kile kitu mimi kikawa tayari kishanichanganya.
Mm.
Nikatoka nikaenda kwa marafiki zangu ambao wao walikuwa wanaishi Feri, mimi nilikuwa naishi huku mbali kidogo nje ya Mikadi.
Mm, Mikadi Beach kule.
Kufika ilikuwa ni usiku kweli, nikakaribishwa na kaka mmoja anaitwa Anwar na Juma Ngwenya.
Mm.
Hao ni Wazanzibari.
Mm.
We Sadru, usiku vipi? Ikabidi nikawaelezea kila kitu bwana, na mimi kwa mama siwezi kwenda.
Mm. Kwenda.
Sasa kwa mama kama huwezi hivyo, mimi ndo nishaamua hiyo hivyo. Shule nitasoma kivyo vyote. Walochoamua kwamba mimi bora niende nikawataarifu ndugu na labda mama kwamba mimi nitakuwa sehemu fulani, nayo kwangu ikawa ni ngumu.
Na wakati huo mamako alikuwa hajajua kama kule umefukuzwa.
Hajajua kama mimi kule nimefukuzwa.
Mm. Na kwa nini sasa wewe kutaka kwenda kwa mama na wakati wewe ni mamako mzazi?
Basi tu ilikuwa ni shock ya kuto kujiamini na vile vile yani kama ni kuchanganyikiwa, kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kama siku moja kinaweza kuja kutokea.
Mm. Mhm. Kwa hiyo sasa baada ya kuambia wale marafiki zako kwamba shule utajua pa kufanya.
Akatokea mtu akasema basi kama Sadru atakuwa hapa itabidi tuwe tunamsaidia juu chini huyu mtu awe anakwenda shule.
Mm.
Nikiwa darasa la 4.
Darasa la 4.
Kweli nikawa naenda shule na kwenda shule na kwenda shule na kwenda shule hivyo hivyo.
Mm.
Kipindi hicho hata mambo ya pwani haya sijaweza kuyajua.
Mambo ya baharini yale, mambo ya uvuvi au sio?
Mambo ya uvuvi na mambo mengine mengine.
Mm.
Ila mimi ni mzaliwa Dar es Salaam na vitu vingi vya mjini kama mtoto wa mjini navijua.
Mm.
Kweli watu wengine sasa wa kule nyumbani wakawa kama wananiona mimi natokea huku Kigamboni na kwenda shule, nilikuwa nasoma Magomeni Turiani.
Mm. Mm. Magomeni. Mhm.
Watu wakapeleka taarifa, mbona tunamuona mtu huku. Kwa hiyo walichoamua, waliamua kwamba wasinifuatilie mimi, wakaenda moja kwa moja kwa mama kwamba si mwanao tulimwambia aje kwako, amefanya kosa hili hili, lakini mwanao hajakuja kwako, ameishia anapopajua yeye.
Mm. Mm. Sauti kidogo, aha.
Ikabidi mama achukue askari
Mm.
aje mpaka Kigamboni.
Mm.
Kuja mpaka Kigamboni na wale askari, akaulizia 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 mpaka kufika kwa ndugu.
Mm.
Ndugu zangu, kuna kaka zangu, watoto wa babangu mkubwa wapo wengine, ikabidi wale wakaja mpaka walipoelekezwa feri, mimi nilipo.
Mm. Mm.
Kufika feri na wale maskari wakanichukua na mama na yule kakangu anaitwa Edi.
Mm. Mm.
We vipi kilichotokea? Nikawaelezea na nikaongea ukweli kwamba mimi bwana, kuishi kwa mamangu siwezi, hata mfanye nini. Mimi nimepata ndugu wengine na shule sijaacha, naendelea kama kawaida.
Naenda kama kawaida. Na jamaa alikuwa anakuzingatia kwenye nauli, kwenye kula.
Nauli kula nikirudi.
Na jamaa wao walikuwa na shughuli gani ambao walikuwa unakaa nao?
Wao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza spare za boti.
Spare za boti.
Mashine hizi spare zake na mashine kwa ujumla.
Mm. Mm. Na baada ya kuambia mama siwezi kurudi kwa mama, hata mfanye vipi?
Watu pale wakatokea na watu wengine busara, bwana huyu mamako itabidi umsikilize. Mimi nikawaambia kweli, mimi nikienda huko hata kama iwe vipi, mimi nitarudi tu huku, ili mradi mimi nipo sehemu salama na nakwenda shule. Kibaya ningekuwa nimeacha shule.
Mm. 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 Tayari. Mhm.
Unaona?
Mm. Nenda kwa Sefu.
Ikabidi wakaja na watu wengine, wakajaribu kunibembeleza kunibembeleza.
Mm.
Kweli mama alifanikiwa siku ile kuondoka na mimi mpaka huko kwa mume wake yeye alokuolewa.
Mm.
Lakini mimi ikawa bado mi pale roho yangu haikuridhia kabisa kukaa pale. Kukaa nikaona bado kama lile ombi langu hawakulikubali.
Hakujifuafiki yani.
Nikakimbia tena.
Mm. Kwa mama tena.
Nikaondoka kwa mama.
Baada ya kukaa muda gani sasa kutoka kwa mama?
Kama wiki moja
Wiki moja. Kwa hapa maisha ya mama siwezi kuishi.
kuishi. Nikaenda zangu Kigamboni, nikarudi, bwana vipi?
Mm.
Mi bwana nimerudi. Mazali mimi nakwenda shule, mimi nitakaa na hapa hapa na wewe Anwar. Ikabidi Anwar mimi anichukue aniende naye tena hadi kwa mama.
Mm. Mm.
Akaenda akaniombea kule, ikabidi Anwar akawa kama mimi ndo kaka mlezi wangu.
Mm. Mm.
Nikasoma soma nikasoma soma nikasoma soma darasa la tano nikafika nikamaliza darasa la saba, na mimi kidogo umri ukawa umeshaanza kusogea. Basi ndo ikawa mimi mwanzo wa kuanza, kwa sababu pwani ilikuwa tayari nishaanza kupajua.
Mm.
Naenda nafanya shughuli za pwani Jumamosi, Jumapili, maboti ya jamaa zangu wengine wa Kizanzibari wakija na kwenda kutafuta riski. Nikaja nikapata wazo kwa mtu kwamba bwana, watu huku wanatumia sana charas,
Mm. Mm.
na hicho kilevi aina ya charas wapo mimi mpaka mabraza ambao wanakaa nao karibu wanatumia.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi kweli mimi nikakubali ule ushauri
Mm.
na shangazi yangu mwingine ambaye ni mdogo wake marehemu baba, yeye anakaa Kariakoo, na mimi kule nilishawahi kukaa kipindi nipo mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Nikapewa msingi nakumbuka kama shilingi 30,000,
Msingi wa nini huu?
nende nikanunue huo mzigo wa aina ya charas hashishi.
Charash, hashishi. Ni uvutaji wa sigara, ni kama ni sigara au ni ikoje hashishi yani?
Hiyo hashishi inakuwa ni kama hivi kama tope tope.
Eh,
Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba inatokana na mabaki mabaki ya unga, kumbe ile ni bangi ambayo inavunwa mafuta yake.
eh,
Yani kuna bangi watu wanavuna mafuta tu.
eh,
Kwa hiyo ile nta yake ile watu ndo wanakuja huku inakuwa watu wanavuta.
mm. Wanauza. Mm,
Kweli nikafanikiwa, nilienda mjini kwa jamaa mmoja anaitwa Dushu, anajua mimi na mimi familia yangu Kariakoo ishakaa.
mm, mm, mm.
Hakupenda mimi nifanye hiyo biashara, lakini nikamwambia mimi sasa hivi watu wa nyumbani wote mimi wameshanikataa, na mimi huu ndo mwongozo wangu.
Ufanye biashara. Mm, mm, mm,
Dushu alinigea Lakini huku roho yake ikiwa
Hajaridhia ni.
haijaridhia, kwa sababu ni mtu ambaye.